Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Inayo furaha mtumishi wa Mungu kukaribisha katika madhabahu ya Mungu ya Maisha na Neno TV. Pia nipende kumshukuru Mungu sana kwa neema na kibali cha kuniwezesha katika kuanza katika utumishi katika madhabahu hii ya Maisha na Neno TV. Na pia nikupongeze pia mtumishi wa Mungu unayesikia sauti hii popote ulipo, kuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuanza nami katika madhabahu hii katika utumishi wa Mungu. Haleluya. Nami nipende kuomba muda wako katika machache ya utangulizi katika mambo yanayohusiana na hii madhabahu ya Maisha na Neno TV, lakini pia na kuiweka wakfu madhabahu hii ya Mungu. Tuanze na Mungu, lakini pia kazi yake ya utumishi tuitende pia pamoja na Mungu. Mungu akiwa katika uwepo wake pamoja nasi katika kutufundisha, kutuongoza, kutushauri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina inaitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Philipo Jangama. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa utangulizi ni kwamba kwa habari ya madhabahu hii ya Mungu ya Maisha na Neno TV, naamini kwamba kila mmoja anafahamu nini maana ya maisha na maana ya neno, lakini kwa utangulizi nitakupitisha katika mambo machache ili kuweza kujua, maana kila mmoja ambaye yuko hai ajue kwamba anaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anayo maisha, lakini maisha hayo pia yanapaswa pia kuwa katika neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa 4, katika Mathayo mtakatifu sura ile ya 4, tutaanzia hapo katika machache tu ya utangulizi, kisha tutaenda kuiweka wakfu madhabahu hii kwa maombi kwa pamoja. Popote ulipo, waweza pia kumwomba Bwana, kuachia uwepo wa Bwana ili Mungu aweze pia kujidhihirisha katika madhabahu hii ya Maisha na Neno TV. Haleluya. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 4 na mstari ule wa 4, Biblia inasema ya kwamba naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Tukianzia mstari wa tatu nasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Tunaona ya kwamba Ibilisi alikuwa akimjaribu Bwana Yesu kipindi ambacho alikuwa amefunga mfungo wa siku 40, na mwishoni kabisa katika mfungo wake Ibilisi akamjia Yesu kwa ajili ya kumjaribu ya kwamba aamuru mawe kuwa mikate, lakini Yesu akajibu kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ambacho tunajifunza ni kwamba maisha yetu kwa asilimia kubwa ni kweli yanategemea kula vyakula mbalimbali ili kujenga mwili, lakini zaidi ni kwamba mtu pia hawezi kuishi tu kwa iko chakula cha kimwili, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa maisha yetu yanapokosa neno la Mungu, yanakosa kuwa na afya, yanakosa kuwa na uzima. Ndio maana ni makusudi ya Mungu kunipa neema na kibali cha kuweza kuanzisha madhabahu hii ya Maisha Neno TV, na Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayetuongoza na kutufundisha mpaka jinsi ambavyo Mungu yeye mwenyewe amekusudia katika majira na nyakati za Mungu wetu aliye hai katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kujua maisha yetu yanapaswa kuwa na neno la Mungu, maana mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Lakini pia katika Waebrania ile sura ya 4, kitabu cha Waebrania sura ile ya 4, kitabu cha Waebrania, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ile ya 4 na mstari ule wa 12 hadi mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu li hai. Kwa neno la Mungu linaishi. Haleluya. Kwa kama wewe jinsi ambavyo unaishi, pia neno la Mungu pia nalo pia linaishi, lina uhai. Kwa neno la Mungu likiwa ni sehemu ya maisha yako, hata maisha yako pia yanaweza kuwa hai. Haleluya. Yako maisha ya mtu ambaye anaweza akaishi, lakini akawa anaishi maisha ambayo ni ya kuwa mfu, sio maisha ya kuwa hai. Kwa neno ndio linakupatia uhai, tena lina nguvu. Kwa neno ndilo ambalo linatupatia nguvu katika maisha tunayoishi. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa wazi pale ambako tunapolipokea neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Haleluya. Kweli maisha yako yalishe kwa chakula hiki cha kimwili, lakini pia maisha yako yalishe kwa chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Kwa kusudio la madhabahu hii ambayo Mungu amenipa kibali ni kwa habari ya kuyajua kwanza maisha yako, lakini pia maisha yako yawe pia katika uhalisia wa neno la Mungu wetu aliye hai, ili maisha yetu yaweze kuwa hai, yaweze kuwa na uzima, yaweze kuwa na afya, yaweze kuwa na nguvu, yaweze kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na mstari ule wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya. Mungu anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Kwa kitabu cha Torati tunafahamu kwamba Torati ni sheria na sheria ya Mungu ni neno lake. Haleluya. Kwa neno la Mungu ndiyo sheria ya Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Kwa sheria ya Mungu au maneno ya Mungu yasiondoke vinywani mwetu au yasiondoke vinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo kuna hali ya kutafakari, sio tu kuyasoma au kuyasikia, pia kuna hali pia ya kuyatafakari mchana na usiku. Kwa tenga muda wako kwa habari ya kuyatafakari katika majira yote ambayo unaweza kupata nafasi katika muda wako mchana, usiku, upate kuangalia. Haleluya. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo maneno ya Mungu ambayo ni sheria ya Mungu, pia upate sasa kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa kuna jukumu pia la kufanya kile ambacho neno la Mungu linakufundisha, neno la Mungu linasema nawe kwa namna ambavyo unatakiwa kufanya au kutenda katika maisha yako. Haleluya. Maisha yako binafsi, maisha yako ya utumishi, ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa siri pekee ya kuifanikisha njia yako ni neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu, kutafakari na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Haleluya. Kisha ndipo utakapostawi sana. Kama ni mtu ambaye unatamani kustawi katika maisha yako, basi neno la Mungu ndilo ambalo linakupa kustawi. Haleluya. Kwa hiyo kufanikiwa, kustawi kunapatikana au kunatokana katika neno la Mungu. Ndio maana maisha bila neno ni maisha ambayo yamekufa, maisha ambayo hayako hai. Haleluya. Una jina la kuitwa kuwa hai, lakini umekwisha kufa. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako. Uhai na uzima unatokana na neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Ndio kusudio rasmi la Mungu kunipa neema na kibali hiki katika madhabahu yake ya Maisha na Neno TV. Nami mtumishi ambaye atakayetoka katika madhabahu hiyo ni kuhani Philipo Jangama. Mungu amenipa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mtu yamefichwa katika neno la Mungu. Haleluya. Kwa basi ikiwa ya kwamba maisha yako unayoishi yako ambayo yamefichwa kupitia neno la Mungu linakupa kuweka wazi, kuyajua, haleluya, na kuyafahamu. Haleluya. Kwa hiyo hatuna budi maisha yetu kuyahusisha na neno la Mungu ili tujue namna ya kuenenda katika kuishi, ili tuweze pia kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuyaishi makusudi yake kwetu. Kwa hiyo yako mapenzi ya Mungu yatupasa kuyatenda katika maisha yetu, lakini pia yako makusudi ambayo ya Mungu ambayo Mungu ametukusudia katika maisha haya kuishi katika makusudi yake yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyezaliwa ambaye hana kusudi la Mungu ndani yake. Kila mmoja aliyezaliwa, iwe amezaliwa kwa namna yote ambayo amezaliwa, iwe ni nje ya ndoa, iwe amezaliwa katika ndoa, iwe amezaliwa kwa mambo ambayo ni ya zinaa, aidha alibakwa, au kwa namna yote vile ambavyo alizaliwa mtoto. Hakuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mtoto yeyote aliyezaliwa, huyo ni mtoto ambaye Mungu anamtambua, Mungu anamfahamu. Haleluya. Haijalishi namna gani mtoto amepatikana. Kwa ndani ya huyo mtoto lipo kusudi la Mungu. Na wewe pia kabla hujakuwa mtu mzima ulikuwa mtoto. Kwa kusudi la Mungu liko ndani yako. Kwa maisha yako unayoishi sasa, haijalishi ni maisha ya dhambi au maisha ya utakatifu, lipo kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako, ambalo bila neno la Mungu haliwezi kukupa uwazi kujua mapenzi yake na makusudi ya Mungu ambayo ameweka ndani yako. Haleluya. Kwa maana madhabahu hii itakupa kujua makusudi yote ya Mungu yaliyoko ndani yako na namna ya kuyatenda katika mapenzi yake, na kuona maisha ya kufanikiwa na maisha ya kustawi, si tena maisha ya huzuni, maisha ya tabu, si tena maisha ambayo hujui. Mwingine anakuambia kwamba maisha yake hayana mbele wala hayana nyuma. Huyu ni mtu ambaye hajatambua makusudi ya Mungu aliyoweka ndani yake na mapenzi ya Mungu ambayo yampasa kuyatenda. Anasema kwamba mtu hana mbele hana nyuma, huyo bado hajafahamu, huyo bado hajaelewa. Kwa kusudi la madhabahu hii pia ni kuwasaidia wote ambao wanaosema kwamba hawana mbele hawana nyuma, basi wapate kujua sasa kwamba mbele kupo, nyuma kupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 119, kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119 na mstari ule wa 107. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba mstari wa 105. Haleluya. Zaburi 119 na mstari ule wa 105 nasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Kwa neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Kwa neno ni taa. Kwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na pia ni mwangaza wa njia zetu. Haleluya. Yule ambaye anayejiona ya kwamba ameshindwa, amekata tamaa, hawezi tena, anasema ya kwamba hana mbele hana nyuma, ni masikini, ni mgonjwa, kwamba hatapona, kwamba uzima uko ndani yake, basi taa katika maisha yako ni neno la Mungu. Mwangaza wa maisha yako, wa njia zako ni neno la Mungu. Haleluya. Wako ambao Mungu anakwenda kuwainua kupitia madhabahu hii, wako ambao Mungu atakwenda kuwapa mwanzo mpya wa maisha yao, hata wakashangaa kupitia madhabahu hii ya Maisha na Neno TV. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maisha ya mtu mmoja yanakwenda kuangaziwa mwangaza katika maisha yake, na hata mwenye akashangaa kwamba hakujua kuwa ni nani. Haleluya. Kila mmoja anao utambulisho ambao inampasa au unampasa kumtambulisha katika ulimwengu huu. Utambulisho wako ni upi? Basi maisha yako yahusishe na neno la Mungu, utaona kupitia mwangaza na taa ambayo itamulika miguu yako na mwanga ambao utaangazia njia zako, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wakati wa kukata tamaa umekwisha kupita, wakati wa kuwaza tena kwamba umeshindwa, huo wakati umekwisha kupita. Wakati ambao umesema kwamba ugonjwa huu sitapona, mahali hapa sitavuka, huo ni wakati ambao umekwisha pita. Lazima uanze maisha mapya katika jina la Yesu Kristo, na endelea kufuatilia kwa bidii kabisa madhabahu hii. Utakuja kumshukuru Mungu na utakuja kumshukuru Mungu sana katika matendo makuu ambayo atakwenda kuiachilia katika maisha yako, sababu tayari maisha yako hauyalishi tu kwa mkate tu, kwa chakula hiki cha kimwili, bali kwa chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia neno la Mungu katika maisha yetu tukapate kupokea maarifa, tukapate kupokea ufahamu na akili njema kutoka kwa Bwana katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yako maarifa, unapenda maarifa, unapenda ufahamu, unapenda akili njema, basi maisha yako yahusishe na neno la Mungu. Unapenda hekima, unapenda busara, unapenda unyenyekevu, unapenda utii, unapenda utakatifu. Haleluya. Unapenda kuwa na furaha, unapenda kuwa na amani, basi maisha yako yahusishe na neno la Mungu. Shida ulizo nazo, taabu ulio nayo, kuona mbele kwamba ni giza, hakuna mpenyo, ni kwa sababu maisha yako hayana neno la Mungu. Haleluya. Na kama neno la Mungu lipo, basi hujalitendea kazi katika mapenzi yake na hujalitendea kazi katika makusudi ya Mungu wetu aliye hai. Na madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo ikawe baraka katika maisha yako, mtumishi wa Mungu unayenisikia popote ulipo. Mungu amekusudia, na usichoke kunifuatilia katika madhabahu hii. Ndio mwanzo kabisa katika kuanza kabisa katika kuelekea mwaka mpya wa 2024. Haleluya. Kwa kishindo na kwa ushindi. Haleluya, katika maisha yetu. Natamani kuona badiliko ndani yangu, natamani kuona badiliko ndani yako unanisikia mtumishi wa Mungu katika majira haya, wakati ambapo tunaelekea kabisa kupokea mwaka mpya wa 2024. Haleluya. Mahali hapa pia tutajihusisha na kwa habari ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ambayo tutakayoomba kwa pamoja, vile ambavyo Mungu atakavyoniongoza kwa habari ya maombi, lakini pia yako maombezi kwa wale wote ambao wanahitaji maombezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba ni muhimu sana, lakini nawe pia inaweza unapaswa kuomba, lakini pia wale wote ambao wanahitaji maombezi pia yatafanyika katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wetu aliye hai. Na wale wote ambao wana magonjwa, wana matatizo sugu, wana mambo ambayo yameshindikana, basi Bwana kupitia madhabahu hii, neno lake kupitia yeye mwenyewe Yesu Kristo, basi atatenda katika maisha yako. Kutakuwa na maombi na maombezi katika madhabahu hii, lakini pia tutakuwa na ibada ambazo zitakuwa zinaendelea katika mahali ambako ninaposali, ninapomtumikia Mungu, basi tutakuwa tunarusha ibada zetu mahali hapa. Kwa kuwa tayari kabisa kupokea, kuzifuatilia ibada zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutarusha ibada zetu na nitakujulisha rasmi ya kwamba ni ibada zetu zipi zipi na zipi, lakini utapata kuziona na kuzifuatilia vizuri, na Bwana Yesu Kristo atakubariki. Haleluya. Baraka zitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini pia katika madhabahu hii kutakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili katika uimbaji wao. Haleluya. Waimbaji wapya. Haleluya. Waimbaji chipukizi. Haleluya. Wenye kumtumikia Bwana kwa namna ya uimbaji. Pia madhabahu hii itahusika kuwapokea na kuwakaribisha. Haleluya. Lakini pia tutapokea pia na tutakuwa pia na waigizaji wa Injili. Uigizaji sio dhambi. Wengi wanajua kwa uigizaji pia ni dhambi. Uigizaji sio dhambi, lakini waigizaji hao watakuwa ni waigizaji wa Injili, yani wapelekao ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya uigizaji, yani kwa namna ya filamu. Haleluya. Kwa madhabahu hii utapata kuona filamu mbalimbali za watumishi wa Mungu wanaoipeleka Injili kwa namna ya uigizaji. Haleluya. Na wewe pia popote ulipo, kama una hiyo neema, hiyo karama ya uigizaji, basi Huko baadaye nitakupa namna ambavyo tutaweza kuwa pamoja katika kushiriki pia katika waigizaji hao au uigizaji katika kupeleka injili ya neno la Mungu kwa njia ya uigizaji. Haleluya. Kwa hiyo mwigizaji, kaa attention, kaa vizuri kabisa. Iko neema, iko fursa ambayo Mungu anakuiachilia pia kwako kupitia uigizaji. Unaweza kuna mahali umetamani kuigiza, lakini inawezekana pia ukutana na watu ambao wakukata tamaa, kuvunja moyo kwamba uigizaji ni dhambi. Haleluya. Uigizaji sio dhambi kama unaigiza kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya injili. Haleluya. Tumezijua zile filamu za Bwana Yesu kwa sababu ya wale waigizaji. Haleluya. Kwa wale ni waigizaji walioigiza kana kwamba ni Yesu, lakini imetupa ujumbe wa kujua kwa urahisi wale ambao hawawezi kusoma katika Biblia, basi kwa kutazama pia, kwa kuona, umepata kujua kwa habari za Yesu Kristo katika utumishi wake aliotumika kwa kipindi kile ambacho, kwa miaka ile ambayo Yesu alikuwa akitumikia Mungu pamoja na wale mitume. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Cha kufanya tu ni kwamba usikose kusubscribe channel hii, madhabahu hii ya neno la Mungu, lakini pia kucomment na kushare, ili pia upate kujua zaidi zaidi kwamba yote yanayoingia, upate taarifa, upate notification kwamba kitu gani kimeweza kuwekwa kwa katika madhabahu hii ya Mungu ya Maisha na Neno TV. Kwa subscribe, comment, toa maoni yako, share, lakini pia uwe msikiaji na mtendaji wa neno. Haleluya. Kusudio rasmi ya madhabahu hii pia tu sio kusikia, bali pia uwe mtendaji wa neno. Haleluya. Kuwa mtendaji wa neno kunahusishwa pia na imani. Imani yako ambayo imani bila matendo imekufa. Haleluya. Kwa lazima imani yako iwe na matendo ili pia iweze kuwa hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia imani ni kuwa na uhakika. Kwa ndani yako lazima uwe na uhakika. Haleluya. Uhakika wa Mungu katika maisha yako, uhakika wa neno la Mungu katika maisha yako. Haijalishi watu wanasema nini, mazingira yakoje, hali yako ikoje, au maisha unayaonaje. Haleluya. Kwa kuwa na uhakika na neno la Mungu. Katika Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17 nasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa jitahidi kusikia kupitia neno la Kristo ili maisha yako yapate kuhuishwa, yaweze kuamka. Haleluya, yaweze kuwa na uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yako iwe na matendo, lakini pia uwe na uhakika. Haleluya. Kile ambacho Bwana anasema nao kupitia madhabahu hii, kupitia neno lake, basi uwe na uhakika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nayo furaha sana kunipa neema hii Mungu na kibali kabla tujaingia mwaka mpya wa 2024. Bwana amenipa neema hii kabisa katika tarehe za mwishoni kabisa, ikiwa leo ni siku ya 30 ya mwezi wa 12 katika mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo Mungu amenipa neema, ni jambo ambalo nilikuwa nalitamani sana kulianza, lakini kwa sababu ya hapa na pale, lakini Bwana akanipa neema kwa tarehe za mwishoni kabisa za kupokea mwaka mpya wa 2020. Kwa hiyo yako mambo ambayo hata wewe pia Mungu atakupatia mwishoni kabisa, hata ambayo ulikuwa ukiyatarajia, na wakati ambapo ulikuwa tena tarajio lako limeshakata tamaa au umekwisha sahau, na Bwana ndipo anapoanzia hapo hapo kutenda katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Basi wakati huu tena tutaenda katika maombi ya kuiweka wakfu madhabahu hii ya Maisha na Neno TV. Lakini pia kabla hatujaweka wakfu kwa maombi, mimi nipende kuwatakia heri na baraka za mwaka mpya wa 2024. Bwana akupe neema, Bwana akupe nafasi, Bwana akupe fursa ya kuweza kuona na kuingia mwaka huo mpya kwa ushindi katika maisha yako. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na neno lake likapate kukuongoza katika mwaka huo, na uwe ni baraka katika maisha ya watu, na pia upate kubarikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo nakutakia heri wewe na familia yako, watu wa nyumbani mwako. Nakutakia heri wewe mtumishi wa Mungu, ewe baba, ewe mama, ewe kijana, heri na baraka za mwaka mpya ukaupokee kwa ushindi na kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo. Hakika shetani ameshindwa, ameshindwa kabisa, bali Yesu Kristo ni mshindi, ameshinda kabisa. Yesu Kristo ni mwenye nguvu, mwenye uweza, mamlaka. Tunaye mwenye nguvu, tunaye mwenye uweza. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Basi tutaomba kwa pamoja kuiweka wakfu madhabahu hii, ili chochote kitakachopitishwa, kitakachonenwa, basi kiwe ni cha Mungu na kiwe ni chenye baraka, chenye kuleta matokeo chanya, badiliko chanya katika maisha ya watu. Madhabahu hii ikawe ni maisha, ikafungue maisha ya watu yaliyofungwa na nguvu za giza, yaliyofungwa na kutokuwa na ufahamu. Maana maisha mengine sio tu nguvu za giza, mengine pia ni ufahamu. Ukiwa umefungwa basi huwezi kusonga, huwezi kusogea mbele. Kwa sababu ya ufahamu unasogea mbele. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Basi tutaomba kwa pamoja na Mungu atubariki. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Bwana Yesu Kristo tena katika majira haya kunipa nafasi Bwana kusema na watumishi wako kwa habari ya madhabahu hii ambayo Mungu umenipa neema na kibali kuweza kuianzisha katika programu hii ya Bwana ya YouTube. Katika jina la Yesu nami Bwana nakushukuru kwa kunipa neema na kibali hiki. Nami sasa Bwana naiweka wakfu madhabahu hii ikawe katika utumishi wako e Bwana, ikawe katika uwepo wako, katika udhihirisho wa nguvu zako, baraka, ustawi, mafanikio kwa jina la Yesu, ushindi katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana ikawe na nguvu Bwana, ukalivuvie Roho wako Mtakatifu na ukalivuvie uvuli wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Nuru za uso wako Bwana zikapate kuangazia madhabahu yako iye Bwana, na chochote kitokacho katika madhabahu hiki kisemacho kifanyikacho Bwana kikuwa katika utukufu wako e Bwana. Bwana ukatukuzwe, Bwana Yesu Kristo ukainuliwe. Bwana Yesu, madhabahu hii na neno lako Bwana ikapate kuponya Bwana Yesu Kristo aliyofungwa katika mateso, katika taabu. Maana Yesu amesema ya kwamba katika Isaya 42 mstari wa 22 kwamba wako walioibiwa, wako waliotekwa, wako walio katika mawindo, wala pana asema rudisha. Bwana, kupitia madhabahu hii neno lako Bwana likarudishe katika jina la Yesu Kristo maisha ya mtu mmoja aliyokufa, yaliyoibiwa, yaliyotekwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu, kaachilia matokeo chanya, badiliko chanya Bwana la maisha ya kila mmoja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana ukaonekane, Bwana Yesu katukuzwe. Bwana Yesu, natoa sadaka hii ya maombi haya Bwana katika kuiweka wakfu madhabahu ya Bwana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia mlango wazi katika Isaya ile sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 11, katika Mathayo 16 mstari wa 19, katika Mathayo 18 mstari wa 18 e Bwana, na katika Mathayo 18 mstari wa 19 na wa 20 katika jina la Yesu Kristo. Na madhabahu yako e Bwana ikawa ni madhabahu ya moto ya kusambaratisha na kuteketeza Bwana kila kazi ya ibilisi, kila kazi za mawakala, maajenti wa kuzimu zikapate kuharibiwa, zikapate kuteketezwa, zikapate kusambaratishwa. Maana Yesu amesema ya kwamba katika Yeremia ile sura ya 23 na mstari wa 29 ya kwamba neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, nainyunyizia damu yako Bwana madhabahu hii, neno lako Bwana, watumishi wako watumikao katika madhabahu ya Bwana wakawe baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Mwokozi. Sifa, utukufu na heshima Bwana Yesu Kristo ni za kwako Mungu. Nami Bwana nikiwaombea wote wanaofuatilia Bwana kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu, ikiwa kama madhabahu hii Bwana imewekwa wakfu, imeshafunguliwa rasmi Bwana Yesu Kristo. Sasa Bwana Yesu ukakutana na wote ambao wana uhitaji na zile haja zao katika mioyo ya Bwana. Bwana ukakutane nao, Bwana ukaseme nao, Bwana ukawaponye, Bwana ukawainue, Bwana ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Pia Bwana ikimwambia kila mmoja Bwana neema, baraka, heri katika kuingia mwaka mpya wa 2024 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, wenye magonjwa ukawapatia uponyaji waweze kupona katika jina la Yesu. Bwana Yesu kaachilie furaha, Bwana Yesu kaachilie amani, Bwana Yesu kaachilie upendo, Bwana Yesu kaachilie umoja, Bwana Yesu kaachilie nguvu zako Bwana katika familia hii, katika nyumba hii, katika mama huyu, baba huyu Bwana, kijana huyu, kwa jina la Yesu akutane na neema yako, akutane na nguvu zako, akutane na uwezo wako, akutane nawe Bwana katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Pia Bwana, madhabahu hii Wale ambao Bwana hawajapata neema ya kuwa kupokea Bwana katika maisha yao, ya kwamba kuwa Bwana Mwokozi wa maisha ya Bwana. Bwana Yesu kupitia madhabahu hii, Bwana Yesu kupatia neema katika jina la Yesu kupokea katika maisha ya Bwana, kwamba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika jina la Yesu. Bwana ukaonekane, Bwana ukaseme nao, Bwana ukaachilie mioyo ya nyama katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Hakika Bwana Mungu wetu usifiwe na kutukuzwa milele yote na milele katika jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Mungu. Tumefika mwisho wa utangulizi huu. Basi subscribe madhabahu hii ya Maisha na Neno TV, pia upate vipindi mbalimbali. Haleluya. Kushare kwa ajili ya kualika wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushukuru kwa kunipa muda wako. Hakika Mungu akubariki sana na umebarikiwa na Bwana na maisha yako yamebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.